Mzima ni hekima na busara, hata umbea wapi na wapi. Afadhali ungetoka Mbeya na kombea sio wa Mbeya. Mtu mzima lazima uwe mwangalifu, uwe muungwana,
Umbea haufai, haufai kwa mama mutu muzima.
uwe muungwana.
Umbea haufai, haufai kwa mama mutu muzima.
Hey.
Umbea ni aibu, umbea ni fedhea, umbea ni aibu, umbea ni fedhea.
Tena ni aibu sana, hata kama mumjua Yesu
Umbea haufai, haufai kwa mama mutu muzima.
kabisa kabisa.
Umbea haufai, haufai kwa mama mutu muzima.
Huo ni mfurugo.
Umbea ni aibu, umbea ni fedhea, umbea ni aibu, umbea ni fedhea.
Hivi unajisikiaje kuitwa Mbeya? Mtu mzima mama,
Nataka niseme na mama, niseme na mama, nataka niseme na mama, niseme na mama. Rafiki wa karibu na umbea ni uongo, rafiki wa karibu na umbea ni uongo. Palipo na umbea uongo utaongezwa, kitakachofuata hapo ni ugomvi, kitakachofuata hapo ni ugomvi. Palipo na umbea uongo utaongezwa, kitakachofuata hapo ni ugomvi, kitakachofuata hapo ni ugomvi. Machafuko muji mzima, machafuko muji mzima.
Umbea haufai, haufai kwa mama mutu mzima.
Wewe
Umbea haufai, haufai kwa mama mutu mzima. Umbea ni aibu, umbea ni fedhea, umbea ni aibu, umbea ni fedhea.
oh, ah, aibu, fedheha, oh, aibu, wewe
Umbea haufai, haufai kwa mama mutu mzima.
haufai kwa mama
Umbea haufai, haufai kwa mama mutu mzima.
wewe acha, ni aibu eh?
Umbea ni aibu, umbea ni fedhea, umbea ni aibu, umbea ni fedhea.
Ni fedheha mwenzangu wewe. Ah.
ni pesa sana kwa mtu mzima. Wengi sina wakuta chafu hivyo hivyo naumbuka. Mtu mzima natakiwe msaada kwa vijana, kwa familia. Wewe ndio siule tena, wewe ndio parapata parapata na maneno. Mtu mzima ni suruali, mama ni siketi, saluni parapata, unasuka umbea, unasuka nywele. Wacha hiyo.
Hey, nimesikia kwa watu wa kwenu, nimesikia kwa watu wa kwenu, umeharibu ndoa nyingi kwa watu wa kwenu, umevuruga watu wengi kwa watu wa kwenu. Nimesikia kwa watu wa kwenu. Utaenda mbingu ya nani? Utakwenda mbingu ya nani? Mama, hebu sema, nieleze, mbingu ya nani inaruhusu huwa ugomvi? Mbingu ya nani? Mbingu ya nani? Mbingu ya nani? Mbingu ya nani? Mama wewe,
Nashangazwa na nyinyi wa mama, kanisani hamuendi kazi umbea, hamujui Mungu anachukia mtu mbea. Unamufundisha hadi mtoto wako anamusema mtumishi wa Mungu, lakini wewe hujui kwamba ni dhambi. Acha wewe mama, siku ukifa we utaungua, siku ukifa we utaungua. Usimuseme mtumishi wa Mungu wewe, usimudharau mtumishi wa Mungu wewe. Ukimuona mtu anakuwa kiroho, unaanza kumusema wewe mama. Mungu hapendi mtu mumbea, Mungu hapendi musengenyaji. Mama, mama, mama,
wewe, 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 wewe,
Umbea haufai, haufai kwa mama mutu mzima. Umbea haufai, haufai kwa mama mutu mzima.
acha, mbea ni aibu, acha, ni aibu.
Umbea ni aibu, umbea ni fedhea, umbea ni aibu, umbea ni fedhea. Umbea haufai, haufai kwa mama mutu mzima.
Ah, haufai, haufai kwa mama, mbea ni aibu, mbea ni
Umbea haufai, haufai kwa mama mutu mzima. Umbea ni aibu, umbea ni fedhea,
Fedhea.
Kawaida baba ndio kichwa cha nyumba, ina maana ni mwalimu mkuu anayefundisha familia na kuisimamia. Tena ye mwenye naye parapata parapata para na sauti kubwa kama besi. Sio vizuri, sio kukoroma bila mpangilio. Mwanaume ongea kwa mpangilio, kwa heshima na taasima.
Haya, twende.
Umbea haufai, haufai kwa mama mutu mzima. Umbea haufai, haufai kwa mama mutu mzima.
Haufai wewe, aibu hata kwa wasichana, kwa wavulana.
Umbea ni aibu, umbea ni fedhea. Umbea ni aibu, umbea ni fedhea.
Acheni mbingu ya nani itakayokwenda wenzangu.
Umbea haufai, haufai kwa mama mutu mzima. Umbea haufai, haufai kwa mama mutu mzima.
Acha acha aibu, fedhea, wewe wewe.
Umbea ni aibu, umbea ni fedhea. Umbea ni aibu, umbea ni fedhea.